Novemba 4 ni siku ya tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2023, ni siku ya Jumamosi, ikiwa imebaki ni siku moja tu kwenda kushuhudia ama Watanzania wengi wanakwenda kushuhudia mechi nyingine kubwa ambayo imekuwa na historia karne na karne, miaka na miaka, ushindani, upinzani wa timu zote hizi mbili, Simba na Young Africans. Kesho ndiyo kesho, Kariakoo Derby nyingine tena wakikutana, Simba wakiwa wenyeji wakiweza kuwakaribisha watani wao ni Young Africans. Na mechi ya kesho kwa takwimu za mwisho, mechi ya mwisho Young Africans aliweza kushinda ushindi wa goli moja, Simba akiwa mwenyeji katika mchezo huo wa Kariakoo Derby, ama katika zile mechi za ligi kuu ambao wamewahi kukutana. Na mechi ya mwisho Simba aliweza kufungwa akiwa mwenyeji dhidi ya Young Africans akipata goli moja. Kesho tena Simba ni mwenyeji huku Young Africans yeye ni mgeni. Leo tumekuja kuzungumza na one of the best shabiki kindakindaki wa Young Africans, anaitwa Mzee wa Kilinge. Anasema yeye ni mzee wa hapindishi, yeye ni mzee wa kunyoka tu, haogopi chochote. Tunataka kuzungumza naye mengi zaidi na lipi la kuongea kuelekea mechi yao kesho, akiwa kama wageni katika mechi ya kesho ni katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa tarehe 5 Novemba mwaka 2023. Mzee wa Kilinge, tabu lile
Ah, tabulele ra. Ndio slogan ya siku hizi hiyo.
Ndio slogan yenu.
Tabulele ra.
Bana, hii tabu lile za vipi sasa, yani ina maana gani?
Tabulele hiyo itajulikana Jumapili hiyo. Na maana Jumapili ndio ukifika pale ndio utajua tabulele ra.
Watu wanasema kwamba watakapofanya wanavyofanya watakavyofanyiwa.
Jumapili ndio utajua tabulele. Yaani hiyo tabulele inapigwa Jumapili. Hiyo sasa yaani katika kitu ambacho sisi tumeenda nacho hiyo tabulele ra. Yaani sisi hiyo tunaenda nayo mpaka Jumapili kesho saa 11 tabu anaenda kukupata wale, ndio hiyo tabulele ra. Naenda kupigika hiyo ndugu yangu.
Vipi sasa wenzenu bana kuelekea mechi yao ambayo ni kesho, walifanya hamasa siku ya Ijumaa jana, walipiga ubwabwa biriani maeneo ya Temeke Mikoroshini, lakini Young Africans hatujaona mkifanya hamasa kuelekea mechi yenu. Pengine hii vipi sasa kwenu?
Wao wamepiga hamasa, sio hamasa tu. Wao wamerudisha kamati. Umeelewa? Yaani wale sio hamasa.
Kamati.
Ile sio hamasa kula ubwabwa na kupiga biriani. Huo ubwabwa unalika kila siku. Kwa sababu gani wasiitane kila siku pale? Wasiitane kila siku kula ubwabwa. Kwa sababu gani mechi ya Al Ahly wajaitana pale kula ubwabwa? Sawa? Kwa sababu gani mechi ya Al Ahly wajateuliwa watu ambao wakwenda kushauri pale? Sawa, wamechaguliwa mechi hii. Ina maana ile sio kwa niaba tu ubwabwa kula, ile sio hamasa. Ile ni kafara. Wao wameshafanya kafara. Unaona bwana, kwa niaba sisi twende tukafungwe, lakini sisi hatufungwi. Sawa? Na wameenda kwa akili zao ambao mbovu za matope, ambao unaweza kumeweka akili zao mbovu. Labda mashabiki ambao wasio na akili, bloni yao ambao haifanyi kazi, wanaweza wakasafiri nao, na kama wengine tena wachambuzi wanaweza wakasafiri nao Simba kwamba wamechagua kamati za yani ya ushauri. Ushauri wa nini? Yani ushauri watu 20 nzima. Wewe watu 20 wanakuwepo ushauri. Yani watu 20 uende ukaeke pale washauri. Wewe watu 20 masiara. Watu hawezi kuwa watu 20, kila mtu atakuwa na maoni yake. Hayo utachukua maoni mangapi sasa? Watu 20. Ushauri unakuwepo, yani ndio maana kitu ambacho kipo pale, yani bodi lazima iwepo watu 9, wajumbe kadhaa na huku kadhaa. Sawa? Kwa maana hiyo ndio ushauri. Ushauri unakuwepo nayo watu wachache. Na hata wewe na imani nyumbani kwako mwandishi hawezi kukushauri watu karibu 10 mzima. Kila mtu atakushauri la kwake, alafu itakuwa neno yako haifanyi kazi, hujui lipi ulishike. Na ndio maana mshauri wa kwanza ndani ya nyumba lazima kwanza uwe na mke wako. Kama ukiwa na mke lazima uwe na mkeo. Ndio ushauri wa kwanza, mshauriane. Sasa wale wamerudisha kamati zile kwa niaba ya mechi hii hapa Simba na Yanga. Kwa maana mimi ninachowaambia ile ambao kitu ambacho wanachotaka kupata taburere ra. Yaani watapata tu tabu yao kwa sababu watapata tu. Yaani iko chuma kitaenda tu. Wao wamerudisha zile kamati, kinaanza dalali, kinaanza kina Nkwabi, sijui na nani, sijui na nani, kwa niaba hizi kamati zimerudi aina tatu. Yaani kuna kamati hapa hapa sasa watu waelewe vizuri. Mimi kwanza nataka niongelee hapa kwanza alafu nitaongelea huo mchezo. Yaani kuna kamati ya kuonana na marefa. Kuna kamati ya kwenye Ndumbanangae kuloga. Kuna kamati ambayo hii Kwa niaba ya hujuma kuwatafuta wachezaji baadhi wa Yanga kama alivyokafanya msimu ule kutupiga sisi mbili. Umeelewa vizuri? Sababu mimi mzee wa data. Mimi mzee wa data hivi.
Unaona kuna mbia ya Hamasa ndo walikuwa wanatafuta wala kununua mechi.
Yaani ndio maana nakwambia kwa katika kitu ilikuwa nataka engineer awepo macho.
Wananunua mechi.
Awepo macho, adhibiti hujuma. Adhibiti hujuma za marefa za sisi wao kwenda kununua marefa. Adhibiti hujuma hizo kwanza. Yaani hapa kama TAKUKURU wapo waingilie kati. Na alafu katika upande wetu timu yetu engineer adhibiti hujuma wale wasipate chance Simba kupenyesha mikono katika timu yetu kama alivyokapenyesha msimu ule ulioisha, kupenyesha mkono wakaenda kutusaga pale mbili. Kibu Denis anaseleleka tu. Yule Nonga anapiga we tulia, tutakuja huko huko.
Na wamesema sasa hivi wamesema mgeni rasmi bwana.
Huyo mgeni rasmi ni wao, wewe subiri tu. Akaja Inonga akapiga kichwa, akapiga kichwa pale, yuko yeye peke.
Ni peke yake.
Nani Shabani Juma ajifanya kubonya chini, yeye apige.
Hapi.
Wale ndo walichukua hela wale upande wa Simba.
Na bwana, yeah, ile msimu ule.
Mimi ndo nakwambia hivyo msimu ule. Sasa msimu huu wadhibiti hizi hujuma hizi. Hii kamati waliorudisha watu 20 sio kwa niaba ya kushauri, sio kwa niaba ya nini. Hii ni kamati wamerudisha kwa sababu ya mechi ya Yanga tu. Hakuna jambo lingine. Sasa mwandishi ukiniuliza ambao kitu ambacho kwamba mechi ya kesho
Na mjafanya hamasa mna
sisi hatujafanya hamasa, sisi hatujafanya hamasa.
oh, mfanya.
Na sisi hatufanye hamasa. Na uwanjani tutajaa kuwapita wao. Unaona bana, na uhakika utakuwepo.
Au ndo kwa sababu umefanya kwa sababu ya kwenda kujaza pengine watu kujaza.
Unaona? Wale wameshaona, ujue wale wameshaona hawana uwezo wa kutufunga sisi kesho. Umeelewa eh? Kwanza wanatafuta hamasa. Wametafuta hiyo hamasa. Wametafuta kuloga. Wametafuta kwenda kuhujumu. Wametafuta marefari wao. Ina maana wao wako kwenye mlango mwingine tofauti na tunachokifikiria sisi Yanga Afrika. Sisi tunafikiria kwenye pichi. Wao kwenye pichi wameshaama ujue.
Shamba.
Wao kwenye pichi wamehama. Wao kwenye pichi hawapo kabisa. Wao wapo kwenye kununua marefa tu kesho. Sijui unaelewa vizuri. Ina maana sisi hamasa, ukizungumza hamasa sisi hatufanyi, hatusomi pale. Kama kusoma tumeshasoma dua, kama nani tumeshona, yani kila kitu tayari, na timu iko town tayari inakula upepo. Watoto leo kama watanyolewa wataenda saluni, wanapaka paka mikongo, wanapaka fresh, wanakanda kandwa, kesho wanaenda kuchukua bibi harusi wao. Kwa maana sisi hatufanyi hamasa.
Bwana.
Sisi sio watu wa hamasa, tumevuka level hiyo. Sisi tumewacha mbali sana wao na sisi. Yaani ndio maana kaitwa wao na sisi. Yaani ni tofauti.
Unaona sisi.
Na ndio maana
Unasemaga hamna ujirani wote.
na ndio maana ikaja pale Tabulele ra. Kwa sababu wao na sisi tuko tofauti. Kwa maana hiyo sisi sio kikundi cha vijola, sio kikundi cha fagia uwanja.
Sawa.
Sisi hatufanye hamasa kwamba mtoto wetu anaolewa. Sisi hatufanye hamasa kwa sema mtoto wetu anatoka jandoni au anatoka tunacheza mwali tukafanya hamasa. Hatufanye hamasa kwa sababu level hiyo sisi Yanga Afrika tumeshavuka sana, sisi wakubwa. Yaani katika wakubwa sisi wakubwa top top, yani top class. Kwa maana sisi wakubwa. Sisi hatufanye hamasa. Mwandishi ukiniuliza, sisi hatufanye hamasa mechi ya kesho.
Vipi sasa wana mgeni wao rasmi? Pengine wenyewe na mgeni rasmi au wanasema wana mkandaji mgeni rasmi Kibu Dennis.
Wale hawajamweka mgeni rasmi ni wale, yani wameshindwa kuiga. Na ndo pale ukiiga kwa mkubwa wako, baba yako kumuiga kile baba yako anavyoongoza familia na wewe baadaye ukaongoza vile vile, unaelewa?
Nimeshinda kuiga.
Lazima ujue uende vipi. Wale wamesema mgeni rasmi, sio mgeni rasmi. Yaani ile ni sawasawa Kibu Day.
Kibu Day.
Ile Kibu Day ile wameshindwa kuweka neno la day, wameweka mgeni rasmi. Ile day wametoa wakaweka rasmi. Umeelewa vizuri? Yani wameona ukiweka Kibu Day wanaona oho, tunawaiga Yanga Afrika, na wakati sisi walianza kutucheka cheka, lakini ni ile ile Kibu Day. Sasa kama wao ndo mgeni wao rasmi, hii Kibu mimi nimemsikiliza maneno yake aliyoongea, kaongea kaojiwa na Azam, unaona usiku maneno kaongea maneno ya shombo sana. Haya maneno aliongea Fei haya.
Yaani
Maneno hayo aliongea Fei haya. Na yeye kaenda kuongea maneno hayo hayo kama sio mchezaji hivi. Asione ile fluku waliopita mwanzo ile ya kutufunga sisi ile fluku, sawa, ya kwenda ambao wakawapata baadhi ya wachezaji wakawapa pesa alafu wakaenda akatukanda mbili pale. Sawa eh? Ile fluku ile haipo.
Haipo.
Ile mwaka huu sasa haipo. Labda kuko kwa refa, lakini huku ndani huku mimi naamini engineer kajifunza vitu vingi. Kajifunza vingi kwa sababu unaambiwa vipi mtu unapobomokea nyumba yako utajua ujengeje tena.
Sawa sawa.
Imara, yani uimara ujengeje. Ni nini kilichochangia kubomoka yani ile nyumba yote yani kwenda chini.
Mtetemeko wa ardhi. Na je, kama mtetemeko wa ardhi au sio mtetemeko wa ardhi, ni mvua? Na kama mvua, je, udhibiti vipi nyumba yako? Au ulijenga hovyo matofali ya bei rahisi? Maana yake engineer sisi atajua tu kudhibiti vipi huko. Lakini sasa hili la Kibude Kibuda Kibu Denis ambayo yeye katamba, mimi nasema vipi, mwache atambe kidile mwali kesho. Yaani mwache atambe. Yaani kidile mwali kesho.
Kesho.
Umeelewa? Leo tunalalia yani leo tunalalia. Leo tuna yani kama matanga leo analalia, kama ngoma leo ndio analaliwa, kama sijui kitu gani. Leo si ndio Jumamosi? Wazalamu kunitoa mwali kesho, leo nkole leo. Leo nkole. Kesho ndio kunitoa mwali. Sasa ukienda sehemu ya Wazalamu kumtoa mwali ni kesho, leo ni nkole. Leo watu wanacheza nkole. Sasa hapa wanapocheza nkole hapa Kibude Kibu Denis hapa lazima afukiwe makaburini. Kibu Denis huyu aliotamba huyu. Huyu akionekana kesho wewe njoo chukue shilingi 20,000.
Akionekana kwa maana
Yaani ukimwona anacheza ule mpira ule unajua wewe ule. Hata kama wamempanga wamemweka chale mpaka makalioni. Yaani huyu akionekana kesho akapiga mpira njoo chukue 20,000. Umeelewa vizuri? Kwa sababu yeye kaleta jeuri. Mimi nadili na watu wanaoleta jeuri tu.
Sawa sawa.
Watu wanaoleta jeuri ndio kudili nao. Kwa sababu yeye kaleta jeuri na kaongea, na kama ni mgeni wao rasmi basi tutaona huyo mgeni wao. Kama atamlisha makande kesho tutaona. Kama atamlisha pilau kesho tutaona. Sasa mwandishi, mimi ukiniuliza huyo mgeni rasmi, sisi hatumweki mgeni rasmi. Sisi hatumweki mgeni rasmi. Sisi tumevuka. Sisi tumevuka. Yaani huo mpaka sisi tumevuka. Sisi maswala mgeni rasmi kwenye mchezaji, sisi mgeni rasmi yani hatumpi mchezaji. Mchezaji inakuwa Pacome Day, Aziz Ki Day, Max Day, Musonda Day, Mzize Day, unaona Alikamwe Day, Engineer Day, unaona bwana Mtine Day, Arafati Day, sawa eh? Yani ndio tutaenda huko Prevadinho Day, umeelewa vizuri eh? Ehe, yani ndio sisi tunaenda huko Aliwatani Day, kwa maana tutaenda huko. Sio mgeni rasmi. Sisi kwenye mgeni rasmi tumevuka. Wanachagua wenyewe.